Tumeweka viungo kama wanne, yani washambuliaji wanne, Elie Mpanzu, Steven Desse Mukwala, Jean Charles Ahoua pamoja na Kibu Denis. Kwa hiyo utaona Simba ilikuwa inafanya more aggressive, more transition to attack kuliko mpinzani wangu alikuwa anafanya nini, defending midfielder. Kwa hiyo game ilipokuja kuchange ni baada ya sub ya mwalimu ya unexpected, yani ya kutokutarajia kwamba Abdulrazak Hamza baada ya kuumia, sijui kama kaumia, sijui the same tuchukulie kama kaumia.
Of course.
Yes, baada ya hapo hiyo ndio waga inamuumiza mwalimu kwamba hii inakuwaje, ni muingize wapi, lakini alipofanya sub bado ilikawa inaonekana vizuri. Kwa hiyo kipindi cha pili mwalimu wa mpinzani wangu akaona kwamba tunacheza sana chini. Kwa nini tunacheza chini? Inatakiwa tufanye nini? Tuingize watu ambao wanaokimbia, na wenyewe wakaingiza wanaokimbia, walau wakaanza kusogea. Baada ya kutufunga goli la dhulma, maana mimi niite goli la dhulma, kidogo kuna dakika fulani wakaanza kupossess mpira, alipoingia Eku akaanza kuonyesha anaondoka na timu inacheza. Baadaye Simba Sports Club tukarudi kwenye mchezo, lakini haikuwa bahati, hatukupata bao, baadhi tumekosa magoli.
Taswira njema, nyota njema huonekana asubuhi. Kombe la kwanza la ngao umepoteza. Fadlu alisema msimu huu ni msimu wa mataji. Kwako hii inatoa tafsiri gani?
Of course ni kweli, kuna kitu kinaitwa aim high. Unapokuwa unatengeneza malengo lazima uweke high expectation, malengo ya juu. Huwezi katika timu kubwa, timu namba 5 barani Afrika ukasema mimi ndoto yangu ni kupoteza vikombe, hapana.
Of course.
Kwa hiyo katika hiyo high expectation ni vizuri, lakini kuna kitu kimoja ambacho nimeona humu ndani tunakosa X factor, yani mchezaji,
Ile X factor ambayo ameizungumzia Fadlu.
of course mchezaji yani huyu ni kwamba anaweza akaamua mechi the same, yani yeye peke yake. Mfano kipindi cha nyuma Fiston Kalala Mayele, unaona kabisa mechi hata ikiwa ngumu vipi, unaona ye mwenyewe binafsi anaweza akaamua yani, lakini asilimia kubwa sisi tuna pasa wengi, yani wapiga pasi nini, tunacheza yani in short, leo timu yangu ilicheza lakini haikucheza ile kikubwa zaidi, kwa sababu asilimia kubwa tulikuwa hatuoni penetration kwa nani.
Yeye mchezaji kama mchezaji. Anaamua. Of course.
Ndio maana uliona Kibu Denis kacheza vizuri sana, lakini alikuwa anakosa yule mtu wa kumchomekea pasi ili afunge. Lakini
Unamzungumzia mchezaji kama nani Young Africans ambaye anaweza kaiamua mechi?
mimi nazungumzia timu yangu,
Kwa timu yako sasa mnamkosa mchezaji kama nani?
ndio maana nimekwambia tunamkosa mchezaji kama Fiston Kalala Mayele. Unaona kabisa timu inazidiwa, anachukua mpira anaenda na anaonyesha kabisa hapa kuna jambo fulani.
Sawa sawa.
Lakini niseme kwamba even though we are defeated but we have played well and to show good performance. Japokuwa tumefungwa lakini tumeonyesha mchezo mzuri, lakini timu ninayo.
Unafikiri Soa angekuwepo angeweza kuamua mechi siku ya leo?
Waswahili wanasema hakuna ajuaye siku ya kesho hata mtunzi wa kalenda.
Aha.
Lakini unaposema ange, kwa sisi tuliopita shule ni sentensi shurutia, na katika mpira hakunaga sentensi shurutia.
Kuu. Aha.
Ange, asinge.
Kuu.
Kuna mtu anajisahau kabisa, anakwambia ile aliyoruka Kamara asingekuwa kipa pale. Sasa asingekuwa kipa pale imewekwa nini? Kwa hiyo sipendagi sana kufikiria hivyo, napendaga kuzungumzia mchezo ambao niliouona binafsi.
Of course.
Nimeridhika in short kwa timu ninayo, nimeridhika na performance ya timu yangu, lakini ambacho nimechukizwa sana, nimechukizwa kwa marefari hasa Mohamed Mkono, ni mchezaji ambaye ametuuma, lakini watu ambao wana of course sijui ni TFF sijui ni bodi ya ligi, kwamba yale makubaliano ambayo tulisema kwamba kwenye dabi atoke mwamuzi kutoka nje, vipi tena mbona kama yanabadilika?
Aha. Kwamba dabi, Of course. Yamebadilika.
Kwa sababu gani? Kwa sababu asilimia kubwa nakuwa naumizwa. Leo hii nimeumizwa na mwamuzi Kayoko alishawahi kuniumiza, Erisasi kaisha kuniumiza. Yaani ni mechi ambazo nafungwa, ndio maana nakwambia katika hizi mechi sita kuna mechi ambazo nimefungwa kihalali na mechi ambazo nimefungwa kidhuluma kama hii
Lakini wana Simba waondoe shaka, timu wanayo msimu huu.
Of course wana Simba nawaambia kabisa, washa wifi na usizime data. Msimu huu tunalo bonge la timu kabisa kabisa, mimi nakwambia.
Mnaelekea kimataifa, hii haimipi pressure?
Of course sidhani kama itakuwa ina pressure sana kwa sababu katika hizi nani za mwanzo mwanzo hizi mechi za mwanzo mwanzo ni unacheza na mpinzani ambaye bado hana ile intensity ya hali ya juu.
Of course. Ana nguvu. Sawa sawa.
Kwa hiyo Pale ambapo maji sasa uko mbele yatapoanza kujitenga na mafuta ndio sasa tuanze.
Kwa hiyo hii kufungwa leo kuelekea mechi ya kimataifa mipi pressure yote?
Hainipi pressure, lakini malizia kufungwa kwa dhulma. Useme tu kufungwa hivi vya nimefungwa kwa dhulma.
Bana mzee wa saluti, shukrani kwa leo.
Basi bwana, shukrani na niwatakie kila la heri. Asante sana.